Shalom mpenzi mtazamaji wa kipindi kizuri kabisa cha Chomoza kupitia Clouds TV. Leo ni siku nyingine ambayo Mungu ametupa na ninaamini kabisa kuna neno zuri sana ambalo litakubariki na kusaidia. Na kitu ambacho nataka kukifundisha leo na ambacho naenda kukisikiliza muda si mrefu ni kwa habari ya madhara gani yanaweza kupatikana nyuma ya maamuzi ulionayo. Na tunaenda kutumia case study nzuri sana kwa kupitia Samson na baba mkwe wake. Kuna maamuzi ambao baba mkwe aliyafanya na yakaenda kugharimu kwa kiwango kikubwa. Basi mpenzi mtazamaji, unapokuwa ukisikiliza hili, naamini unakuwa una reflect kwenye maisha yako kwa ujumla. Kuna maeneo ambayo uliwahi kufanya maamuzi na yakaleta madhara, lakini pia kuna maamuzi ambayo unataka kuyafanya. Je, hayo maamuzi yanatokana na nani? Ni maamuzi yanayotoka kwa Mungu au ni maamuzi yanatoka kwako au ni maamuzi yanayotoka kwa Shetani? Utakapomaliza kusikiliza hili, kabla hujafanya maamuzi utakuwa umejua nini unataka kufanya. Mungu akubariki unaposikiliza. Amen.
Kitabu cha Waamuzi mlango wa 15, nitasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Biblia inasema, lakini ikawa baadaye, wakati wa mavuno ya ngano, Samsoni akaenda kumtazama mkewe, akamchukulia mwanambuzi, akasema, nitaingia chumbani kwa mke wangu. Lakini baba yake mwanamke hakumwacha kuingia. Baba yake akasema, hakika mimi nalidhani ya kuwa umemchukia kabisa, basi nalimpa rafiki yako. Je, ndugu yake mdogo mzuri kuliko yeye? Tafadhali mtwae huyo badala yake. Samsoni akasema, safari hii nitakuwa sina hatia katika habari za hawa Wafilisti hapo nitakapo wadhuru. Mstari wa 4, Samsoni akaenda akakamata mbweha 300, kisha akatwaa viungo vya moto akawafunga mbweha mkia kwa mkia, akatia kienge kati ya kila mikia miwili. Alipokwisha kuviwasha moto vile vienge, akamwachia mbweha kati ya ngano ya Wafilisti, ikateketeza matita na ngano, hata na mashamba ya mizaituni. Ukisoma hii habari, ni habari nzuri sana. Inazungumzia kwa habari ya mtu mmoja ambaye alikuwa ni mbabe sana kwenye Agano la Kale, ambaye alikuwa anaitwa Samsoni. Siku moja Samsoni akawa ametoka mji aliyokuwepo, akawa amefunga safari, anaenda kumsalimia au kumwangalia mrembo wake. Na Samsoni hakuwa ameenda mikono mitupu. Samsoni alikuwa amebeba zawadi, na zawadi ambayo alikuwa ameibeba, alikuwa amebeba mwanambuzi. Na hii inakufundisha tu kitu kizuri sana, kwamba kwenye kila kupenda kuna kutoa. Samsoni anaenda kwa mrembo wake, lakini alikuwa amejitwika mwanambuzi ili kufika pale aweze kumpatia mwanamke wake. Lakini alikashangaa alipokuwa amekaribia na anataka kuingia, ghafla akatokea baba mkwe. Na alivyotokea baba mkwe akawa anamzuia kuingia. Samsoni akawa haelewi kwa nini baba mkwe anamzuia kuingia kwenye chumba ambacho kilikuwa cha mrembo wake. Baba mkwe akazungumza maneno ya ajabu sana. Kwenye ule mstari wa pili anasema, baba yake akasema, hakika mimi nilidhani ya kuwa umemchukia kabisa, Basi nalimpa rafiki yako. Je, ndugu yako mzuri kuliko yeye? Tafadhali mtwae huyo badala yake. Kwa alipokuwa anamzuia, ghafla baba mkwe akamwelezea Samsoni, akamwambia, sikiliza, sikuzuii tu kwa sababu sitaki uingie, ila kuna jambo ambalo limetokea. Na jambo ambalo limetokea, huyu mwanamke ambaye ulikuwa unampenda sana, mimi nilizani umekasirika na umeamua kumwacha. Kwa kuna kitu ambacho nimeamua kukifanya, na jambo ambalo nimeamua kulifanya, nimeamua kumchukua huyu mwanamke na nimempa rafiki yako. Nilikuwa najaribu tu kuimagine wakati baba mkwe anamwambia Samson, mtu aliyemfungia safari huku kabeba mbuzi, Samson alikuwa katika hali gani? Hasira za Samson zilikuwa kwa kiwango gani? Alafu akamwambia, lakini usijali, ana mdogo wake wewe mwanamke unayempenda. Kwa hiyo kama unafikiri bado unahitaji, ninaweza kukupa mdogo wake. Baada ya kusema hivyo, ninapenda sana Samsoni alichokisema. Mstari wa 3, Samsoni akasema, safari hii nitakuwa sina hatia katika habari za hawa Wafilisti hapo nitakapo wadhuru. Imagine baba mkwe anasema kwamba kamgawa mwanamke wa Samson, alafu anakuja na proposal nyingine. Anamwambia, sikiliza Samson, kwa sababu huyu ulikuwa unampenda, lakini yuko mdogo wake ambaye naye ni mzuri sana. Lakini Samson badala ya kujibu kile ambacho baba mkwe anakisema, Samson anasema safari hii sitakuwa na hatia. Manake nini? Manake anasema Samson, kuna msala nitakaouanzisha. Maana kwa Samson ni bora umnyang'anye nguo, lakini sio mwanamke. Akasema kwa safari hii nitakuwa sina hatia kwa habari za hawa Wafilisti. Alafu Biblia inasema Samson akaondoka. Kuna kitu kizuri ambacho nataka tukiangalia hapa. Kilichomfanya Samson akasirike ni maamuzi ambayo aliyafanya baba mkwe. Na sidhani kama baba mkwe aliwahi kufikiria kwa ukubwa matokeo ya maamuzi ambayo anayafanya. Siku zote kabla hujafanya maamuzi yoyote, ni lazima ukapima matokeo ya hayo maamuzi. Ni lazima ukayaangalia kwa ukubwa hayo maamuzi. Huyu baba mkwe alikuwa anafikiri kichwani kwake kwamba endapo nikamwambia Samsoni kwamba yule mwanamke ambaye anamtaka nimeshamgawa, ingekuwa tu ni rahisi kwa Samsoni kuweza kuaccept ofa ile nyingine ya binti yake mwingine. Lakini hakuwahi kufikiria nini kitatokea endapo Samsoni akakataa kupokea ofa ya kuoa huyo mwanamke mwingine, lakini yeye alijua tu kwamba itakubalika. Kwa akaamua kufanya hayo maamuzi. Maisha yako mpaka hapa yalipofikia, popote ambapo unanitazama, ni matokeo ya maamuzi mengi ambayo umeshawahi kuyafanya kwenye maisha yako. Kuna maamuzi ambayo umewahi kuyafanya mpaka leo unajipongeza kwa hayo maamuzi. Lakini pia kuna maamuzi ambayo umeshawahi kuyafanya, unatamani yamkini ukarudisha miaka nyuma upate nafasi ya kucorrect hayo maamuzi, kwa sababu unajua uharibiko wa maisha yako ya sasa hivi unatokana na hayo maamuzi ambayo uliyafanya. Sasa nataka nikuonyeshe kitu ambacho kilitokea, madhara ambayo yalitokea baada ya baba mkwe wa Samson kufanya maamuzi ambayo hayo maamuzi hayakuwa sahihi. Lakini kabla sijaingia huko, ni lazima ufahamu maamuzi unayoyafanya leo yana uwezo sio tu wa kukuathiri wewe, ila pia yana uwezo wa kuathiri ndugu zako, yana uwezo wa kuathiri uzao wako, yana uwezo wa kuathiri mkoa na yana uwezo wa kuathiri nchi yako. Kwa unapofanya hayo maamuzi, usijiangalie wewe mwenyewe, yaangalie kwa ukubwa hayo maamuzi. Huyu baba mkwe wa Samson alipokuwa anafanya yale maamuzi, alifikiri ni maamuzi yatakayomuhusu yeye na mtoto wake peke yake. Lakini kumbe alikuwa ni maamuzi ambayo yatagharimu maisha ya wengi. Nini kilitokea baada ya kufanya hayo maamuzi? Biblia inasema Samson akaenda akakamata mbweha 300. Kisha akatwaa viwenge vya moto, akawafunga mbweha mkia mkia, akatia kienge kati ya kila mikia miwili. Samson alipotoka pale, aliachia sentensi moja tu kwa baba mkwe. Akasema, safari hii sitakuwa na hatia kwa nitakachowafanya Wafilisti. Akaondoka akamwacha baba mkwe. Yamkini baba mkwe akajua kwamba Samson hatarudi tena nyumbani kwangu, kwa sababu yule mwanamke aliyemtaka akamkosa, lakini pia hata huyu ninayetaka kumpa akamwacha. Lakini Samson alipoondoka kwenye ile nyumba, Samson akaenda sehemu. Biblia inasema Samson akakamata mbweha 300. Usijiulize alikamata kamataje. Mtu mmoja akakamata mbweha 300. Na Biblia haituambii kwamba aliweka mtego. Alipokamata mbweha 300, akaanza kuchukua mbweha wawili, mmoja kushoto, mmoja kulia, alafu anawaunganisha mikia. Kwa hiyo akafanya hivyo mpaka mbweha 300 wote wakaisha. Kwa maana yake kukawa kuna pea ya pea 150, yaani mbweha wawili wawili wamefunganishwa mkia. Lakini kwenye ule mkia hakuacha hivi hivi ilivyokuwa. Biblia inasema akawafunga moto, akawasha moto, akawasha vienge vya moto akavifunga kwenye mikia yao. Na baada ya kufunga ile mienge kwenye mikia ya mbweha, Biblia inasema Samson akawaruhusu wale mbweha wakaingia kwenye mashamba ya Wafilisti. Biblia haisemi wakaingia kwenye shamba la yule mkwe wa Samson. Nakumbuka mwanzoni nimekwambia kwamba kipindi hicho ambacho Samson anafanya hili tukio kilikuwa ni kipindi cha mavuno. Kwa hawa watu walikuwa wamelima, walikuwa wamepalilia, na ilikuwa ni hatua ya mwisho ya mavuno. Na wakati ikiwa kwenye hatua ya mwisho ya mavuno, Samson akaudhiwa na baba mkwe. Akachukua wale mbweha akawaruhusu waingie kati ya mashamba ya Wafilisti. Na mashamba ya Wafilisti yakateketea yote.
Kipindi ambacho walikuwa wanategemea kuvuna ndio kipindi ambacho mashamba yote ya Wafilisti yakateketea. Nataka upate picha, mbweha 300. Na zamani walipokuwa wakilima walikuwa wanachagua eneo moja na wanalifanya kuwa shamba. Kwa wale mbweha walivyoachiwa na ile mioto, wakaingia kwenye yale mashamba, wakateketeza mashamba yote. Swali la kujiuliza, kwa nini mashamba yaliteketea? Mashamba yaliteketea kwa sababu kuna mtu mmoja alifanya maamuzi yasiyo sahihi. Kuna watu ambao ninazungumza sasa, biashara zao zinateketea. Hawana uwezo wa kufanya biashara na hizo biashara zikafanikiwa. Huo uwezo haupo. Na wakiangalia wanagundua kabisa sio swala la mtu binafsi, ni tatizo yamkini lililoko kwenye familia au ni tatizo ambalo liko kwenye ukoo. Lakini hilo tatizo chanzo chake ni nini? Kwa sababu ni rahisi ukaenda shambani ukaona moto unawaka shambani na usijue tatizo ni nini. Biblia inasema Wafilisti walipochunguza, mistari ya chini pale, walipochunguza wakagundua kwamba kuna mtu anaitwa Samsoni, na huyo Samsoni ndio amehusika mashamba yao kushika moto. Biblia inasema walichunguza, walianza kufuatilia kujua chanzo cha huo moto ni nini. Kama Wafilisti hawakuishia tu kulia kwa sababu ya moto, iliwalazimu waanze kuchunguza. Ndivyo pia inavyotakiwa kwako. Kwenye huo moto unaowaka, kwenye huo moto unaounguza mahusiano ulionayo, kwa sababu hakuna namna ukaweza kusustain kwenye mahusiano. Ukikaa miezi miwili ni neema kwako. Ni kitu gani ambacho kinasababisha Wafilisti wakaona no, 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 no. Sawa, moto umeshawaka, lakini tusipojua chanzo, hata tukilima tena moto unaweza ukawaka mara nyingine. Cha msingi ambacho tunatakiwa kufanya, ngoja tukatafute chanzo cha huo moto ni nini. Umewahi kukaa kwenye maisha yako ukajiuliza chanzo cha moto unaowaka kwenye maisha yako ni nini? Watu wengi hawatafuti chanzo. Watu wengi wanalima tena kwa mara ya pili. Watu wengi cha kwanza kinapofeli wanajaribu cha pili, cha pili kikifeli wanajaribu cha tatu. Hawana muda wa kujiuliza. Wafilisti wakatafuta kujua, na walipojua sababu ya moto ni nini, wakagundua kwamba kuna mtu mmoja anaitwa Samson, na huyu Samsoni ndo amesababisha huo moto uweze kuwaka na kuharibu mashamba. Biblia inasema wakakasirika sana sana sana. Ukisoma ule mstari wa 6 anasema, ndipo Wafilisti wakasema, ni nani aliyetenda hivi? Wakasema, ni huyo Samsoni mkwewe yule Mtimna, kwa sababu alimchukua mkewe akampa mwenzake. Wafilisti wakaenda wakamteketeza yeye baba yake kwa moto. Mstari wa 7, Samsoni akawaambia, ikiwa nyinyi mnafanya mambo kama hayo, hakika nitajilipizia kisasi juu yenu na baadaye nitakoma. Kwa hiyo Wafilisti walipochunguza wakagundua kwamba chanzo ni cha Samsoni, lakini wakaja kufanya research wakagundua pia kwamba pamoja ni kwamba Samsoni alihusika na ule moto kwenye yale mashamba, lakini wakajua kwamba kwa sababu kuna mtu mmoja alifanya maamuzi yasiyokuwa na akili. Biblia inasema wakaenda wakamuua, tena wakamuua kwa kumchoma moto baba mkwe wa Samson. Na Samson alipopata zile habari akasema, aha, lazima nijilipizie tena kisasi. Sasa kwa kukurahisishia kwa sababu ya muda, Biblia inasema baadaye Wafilisti wakajipanga, wakaenda mpaka kwenye mji aliokuwepo Samson, na wakawaeleza kitu ambacho Samsoni amekifanya, na wakawaambia kwamba tunataka mtukabidhi Samson mikononi mwetu. Na wale wakamfata Samson, wakamwambia Samson, kile ulichoenda kufanya kwa Wafilisti ni kitu kibaya sana, lakini changamoto ambayo tunaiona sisi tuko chini ya wao, chini ya Wafilisti, wana nguvu kuliko sisi, wana uchumi kuliko sisi. Kwa hiyo tumekuja kukufata ili tukukabidhi kwao. Samson akawaambia, nihakikishieni jambo moja, kwamba mtanichukua na kunipeleka kwa Wafilisti na kamwe hamtanidhuru. Samson aliwaapisha kwanza kwamba nihakikishieni kwamba mtanipeleka lakini hamtanidhuru. Kwa nini? Kwa sababu Samson alikuwa haoni sababu ya wao kumdhuru, kwa sababu yeye hajawafanyia chochote kilicho kibaya. Na walipoapa, Samson akanyosha mikono, wakamfunga minyororo kwenye mkono, alafu wakaanza kumpeleka katikati ya jeshi la Wafilisti. Wale watu wa Yuda walipokuwa wakimsogeza Samson kwa jeshi la Wafilisti, Biblia inasema kuna kitu kikatokea cha ghafla. Alipofika tu mbele ya Wafilisti Samson, Roho wa Mungu akaja kwa nguvu juu ya Samson. Na Roho wa Mungu alipokuja juu ya kwa nguvu kwa Samson, Samson akafungua hapo hapo ile minyororo ambayo alikuwa ameifunga. Alipoifungua akaangalia chini, akakuta kuna mfupa. Biblia inasema akakamata ule mfupa. Samson akaanza kuwapiga wale wanajeshi, walikuwa wanajeshi 3,000. Akapiga kuanzia wa kwanza mpaka wa 3,000, wote wakafa wakati huo huo. Mashamba yote yameungua. Lakini sio tu mashamba kuungua, kuna watu 3,000 wamekufa. Unapozungumzia mashamba kuungua, unazungumzia uchumi wa Wafilisti kuyumba. Kwa uchumi uliharibika. Haukuharibika kwa sababu ya mtu hakuomba. Uchumi uliharibika kwa sababu kuna mtu alifanya maamuzi yasiyo sahihi. Na hayakuishia tu kwenye mahindi au kwenye mpunga au kwenye mazao yoyote aliyokuwa nayo. Ilifika kwenye levo ya watu kufa. Sasa nataka uangalie huo moto unaowaka kwenye shamba lako sasa hivi. Ukishauona huo moto, ninatamani sana uanze kujiuliza, ni nani anahusika na huu moto? Ukianza kuangalia vifo vilivyokuwa vimetokea vya watu 3,000, ni muhimu kujiuliza ni nani anahusika na hivyo vifo. Kuna watu ninapozungumza sasa hivi, vitu vyote vimegoma, vitu vimestack. Lakini swali la msingi la kujiuliza, sababu ya hivyo kustaki ni vitu gani vinavyosababisha? Wafilisti walikaa wakajiuliza chanzo ni nini? Siku zote hauwezi kutatua tatizo kama ukidharau Kujua chanzo. Ili uweze kutatua tatizo lolote, lazima utumie nguvu nyingi sana kutafuta chanzo. Na kwa sababu watu wengi hawatakagi kuwekeza kwenye nguvu za kutafuta chanzo, ndio maana matatizo huwa yanaendelea. Ukiona umefanya vizuri kwenye eneo ambalo unatakiwa kufanikiwa na haujafanikiwa, kabla hujaongeza mtaji mwingine au kabla haujafungua biashara nyingine, jaribu kutafuta chanzo. Kuna watu walifanyaga tu maamuzi ya kupeleka ukoo mzima kwenye matambiko, akasababisha ukoo mzima ukaingia kwenye umaskini. Na ninajua umenielewa. Na kwa sababu umenielewa, huwa haijalishi hivyo vitu vimekaa kwa muda gani, ile siri au chanzo ni nini kilichopelekea hayo yanayotokea kwenye maisha yako. Mungu ataenda kufunua sababu. Mungu ataenda kuweka wazi aliyefanya maamuzi mabaya, kwa sababu hauwezi kupigana na usichokijua. Utatumia nguvu nyingi sana na utatumia muda mwingi sana.
Mpenzi mtazamaji, ninaamini umebarikiwa sana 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 na somo letu la leo, na ninaamini kuna vitu ambavyo umeviona kwa jicho jingine kabisa vinavyohusiana na maisha yako. Ninaamini kuna mambo ambayo yamkini ulitaka kufanya maamuzi, sasa umegundua kwamba no, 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 haya maamuzi hayakuwa ya kimungu na wala haya maamuzi hayakuwa kwako, ila ni nguvu za giza zilikuwa nyuma ya hayo maamuzi. Mungu akubariki sana unapoendelea kutazama vipindi vyetu, na kwa mafundisho zaidi unaweza kututazama kupitia YouTube, tuna Reality of Christ Ministry, lakini pia Instagram tuna Reality of Christ Ministry na Facebook tuna Reality of Christ Ministry, lakini pia kuna private account yangu ya Sunbella Kyando Instagram. Ukiandika Sunbella Kyando itatokea, utanifollow na utaenda kukutana na mafundisho mengi pia. Lakini karibu sana kwenye ibada zetu ambazo zinafanyika kila siku ya Jumatano, Deliverance Service kuanzia saa 11:30, na kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 11:30 ambapo tunaombea mtu mmoja mmoja, na ibada kuu siku ya Jumapili kuanzia saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 6. Nitafurahi sana kukuona. Mungu akubariki sana, na Mungu akubariki na kukulinda unapozidi kuitazama Chomoza. Amen.